Jamani, naitwa Maria Kasanga, ni afisa masoko kutoka Darling, na tumekuja hapa Mbagala Rangi Tatu Primary ili kutoa ndoo kwa sababu sisi ni wadhamini wao na kwa ajili tunawapenda watoto wetu, na kipindi hichi cha kupambana na ugonjwa wa corona ni vyema watoto mikono na maji tiririka pamoja na sabuni. Kwa hiyo ndio maana tumeamua kutoa sabuni hizi na ndoo hizi kwa ajili ya watoto ili wakae na afya njema muda wote. Kwa hiyo tunatumaini hizi ndoo zitatumika vyema hapa shule. Yeah. Pia tumetoa na viti kwa ajili ya walimu ili waweze pia kupata sehemu ya kukaa. Yeah. Tulikujaga muda kidogo tukatoa misaada mingine, lakini pia walituambia walikuwa na shida ya viti. Kwa hiyo tukaleta viti ili viweze kuwasaidia walimu pia wapate sehemu ya kukaa. Sehemu zote za shule lazima watoto wanawe, kwa sababu tunajua watoto wetu hawa wana michezo mingi na magonjwa ni mengi. Ukiachana na corona kuna magonjwa mengi ambayo watoto wanaweza wakapata, na vile vile wana michezo mingi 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 mno. Kwa hiyo ukiwa kuna sehemu ya ndoo ambao wanaweza wakanawa muda mara kwa mara, itawasaidia wao kukinga afya zao.
Afisa elimu wa Manispaa ya Temeke, kwa niaba ya mkurugenzi wa Manispaa ya Temeke, walimu, wanafunzi pamoja na jamii inayotuzunguka, nitoe shukrani zangu za dhati sana kwa kampuni ya Darling kwa kuweza kutupatia msaada ambao umeuona mbele yenu hapa, ndoo pamoja na sabuni pamoja na viti. Niwashukuru sana Darling kwa sababu wamekuja kipindi mwafaka kabisa. Zipo changamoto nyingi hapa shuleni, lakini tunawashukuru sana kwa msaada huu wa ndoo ambazo watazitumia wanafunzi wetu, tukizingatia kwanza kipindi hiki ni kuna ugonjwa wa corona. Kwa hiyo itatusaidia kwa wanafunzi kuweza kunawa na kuweza kujikinga na ugonjwa huu wa corona. Vile vile tunashukuru kwa viti ambavyo vitatumika kwa walimu. Ni hamasa kwetu sisi walimu kuweza kufanya kazi kwa bidii na kuweza kuendeleza kauli mbiu ya elimu bila malipo. Nashukuru sana kwa msaada huu, asanteni sana.
Labda mwalimu, kabla hujamaliza, swala la afya kwa upande wako, kwa sababu kama unavyojua pia swala la issue ya corona imetikisa sana dunia. Mazingira ya kwako hapo shuleni kwako yakoje kwenye swala la afya, kuwatunza watoto?
Kwa mazingira hapa tumechukua tahadhari zote. Tuna sehemu za kunawia watoto, maji tiririka na sabuni. Tuna masim tank tumefunga pale, tumeweka koki kwa ajili ya watoto kuweza kunawa kabla ya kuingia darasani, na wanapotoka kwenda kujisaidia kule nako pia kuna maji na sabuni tumeweka. Kwa hiyo tumechukua tahadhari zote ili kuwakinga watoto wetu na janga hili la ugonjwa wa corona.
Na kuna kampuni yoyote ama kuna mtu yoyote, mtu binafsi aliwahi kujitokeza kuwasaidia kama alivyofanya Darling leo?
Hakuna mtu amejitokeza. Kwa ina maana kwa hiyo miundombinu ambayo mnaiona, hiyo imefanywa na serikali ya awamu ya 5 kuweza kuweka miundombinu hiyo. Kwa hiyo hakuna mtu mwingine ambaye amejitokeza zaidi ya kampuni ya Darling ambao ndo kama mnavyoona leo ametuweza kusaidia viti pamoja na sabuni na ndoo za kunawia.
Labda wito wako kama Darling wamekuwa mfano leo, ungependa kuambia nini jamii, kwa sababu pia watoto wao?
Ningeomba makampuni mengine au watu binafsi wajifunze kama ambavyo kampuni ya Darling imeweza kutufanyia, kwamba tuna mahitaji mengi sana, tuna changamoto nyingi. Kwa hiyo ni vizuri nao wakajitoa ili kuwasaidia watoto wetu waweze kupata kuwa na mazingira bora ya kujifunzia na kuwa na afya bora.
Kwa jina naitwa Yasmini Juma, nasoma darasa la 7. Tunashukuru Darling kwa kutuletea ndoo za vitakasa mikono. Hata hivyo tulivyofungua shule, walimu wetu walituwekea maji. Tulikuwa kila tunapotoka darasani au kabla kuingia darasani, tulikuwa tunanawa mikono kwa sabuni ili kujikinga na ugonjwa wa korona.
Tumeshamaliza zoezi la shule ya kwanza na hapa tupo shule ya pili, shule ya Mchikichini Primary, na tumekuja tena kutoa msaada wa ndoo pamoja na vitakasa mikono, sabuni ambazo ni mpya kabisa.
Na mimi naitwa Mwalimu Jongo, ni mwalimu mkuu msaidizi hapa shuleni Mchikichini. Na kwa kweli tuna furaha sana kwa sababu hivi vifaa ni muhimu sana kulingana na hali halisi tuliokuwa nayo sasa hivi. Kwa kweli mmelenga na mmefanya kitu cha mbolea, sisi tunasema hivyo, kwa sababu watoto wetu ni idadi kubwa sana na vifaa vipo, lakini tuna idadi ya watoto zaidi ya 3,000. Kwa hiyo na vifaa vilivyopo na nyinyi mmezidi kutupendelea kutuletea na hivi, kwa kweli tunawashukuru sana na Mungu awabariki sana.
Sana kwa kweli sana, kwa sababu itasaidia watoto wetu kwa kila darasa kupata kuweza kunawa mikono yao safi wakati wanaingia, wakati wanatoka na baada ya kula pia itawasaidia kufanya hivyo watakapoingia darasani. Asanteni sana kwa kweli, tunashukuru sana.
Kwa jina naitwa Shafii Abdallah Mgeni, nasoma shule ya Mchikichini darasa la 7A. Nawashukuru sana ndugu zangu, wazazi wangu, walezi wangu kutuletea vifaa vya kunawia mikono. Tuendelee kujikinga na kujiongoza katika kuepuka mambo ya korona. Asanteni.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.